Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Asante sana. Ewa, mambo ni vipi mpenzi wa soka, mambo ni vipi mwana michezo? Karibu tena katika chaneli yako bomba kabisa ya Usajili TV. Chaneli hii ni mahususi kabisa kwa kukupa wewe taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani siku 7 za wiki, masaa 24. Sasa kumekuwa na mtifuano mkubwa sana katika klabu ya Simba Sport Club hivi juzi baada tu ya mwenyekiti wa Simba Sport Club kuja na matamko tofauti hadharani ambayo yameweza kuleta sintofahamu katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini kabla hatujaendelea huko, ngoja nikupe utaratibu ambao kwa sasa tumeweza kuleta katika channel yetu ya Usajili TV. Usajili TV kwa sasa tutakuwa tukiweka komenti nzuri zile za mashabiki wetu ambao wataweza kuzikomenti katika channel hii. Hii ni kuonyesha kwamba jinsi gani tunakwenda kuthamini mchango wako wewe kama mpenzi na mfuatiliaji wa channel yako bomba kabisa ya Usajili TV. Sasa hapa juzi tumeweza kuona kwamba mwenyekiti wa Simba Sport Club, hapa namzungumzia Murtaza Mangungu, ameweza kuja na kikao cha dharura cha wajumbe wa Simba Sport Club na wanachama, ambapo yeye rasmi ameweza kutoa tamko la bodi ya wadhamini, ambapo kitendo hichi kimeweza kuleta mtafaruko mkubwa kabisa katika kikosi cha katika uongozi wa Simba Sport Club. Tumeona kwamba hapo jana Simba Sport Club wameweza kutoa tamko rasmi kwa umma, ambapo wameweza kusema kwamba wamelikataa tamko la Murtaza Mangungu ambalo ameweza kulitoa kuhusiana na klabu ya Simba. Isitoshe kwamba tumeweza kuona hivi sasa kuna mvutano mkubwa sana unaoweza kuendelea katika klabu ya Simba. Wakati huo wapinzani wao na wazungumzia Young Africans Sports Club hapa juzi waliweza kufanya mkutano wao usiokuwa na kashikashi yoyote. Sasa kwa nini Simba Sport Club kumekuwa na sintofahamu kwa viongozi wake? Je, ni ulevi wa madaraka? Je, ni ulevi wa maslahi? Yote hayo tutakuja kukuletea katika video mbalimbali ambazo tutaweza kuziweka katika chaneli yako hii ya Usajili TV. Cha kufanya ni hakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Sasa Mangungu yeye aliweza kuitisha mkutano wa dharura wa wanachama na wanachama wa Simba Sport Club, ambapo aliweza kutoa mikakati mbalimbali kuelekea msimu wa 2026 2027. Tujue kwamba klabu ya Simba bado haijakaa katika mkutano wake mkuu, yani nazungumzia annual meeting, ambapo klabu ya Yanga waliweza kukaa hapo juzi. Sasa Murtaza Mangungu ameweza kutoa baadhi ya majina ambayo yatakwenda kutumika kama bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba Sport Club. Lakini klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi hiyo Crescentius Magori ameweza kutoa taarifa kwa umma kupitia klabu ya Simba na kusema kwamba hawajatambua tamko hilo ambalo Mangungu ameweza kulitoa kwa umma. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba sintofahamu hii kwa sasa imeweza kuwa ni kubwa na kusema kwamba itaenda kuleta mgawanyiko wa viongozi ndani ya klabu ya Simba. Sasa mgawanyiko ndani ya klabu ya Simba ni nini kitaenda kutokea baada ya hapo? Kitakacho kwenda kutokea ni klabu kuto kufanya vizuri, kwa sababu Sintofahamu itapelekea kwamba vitu arrangement pamoja na teamwork ndani ya klabu kwa viongozi wake haitokuwa katika mpangilio ule unaotakiwa. Kwa hiyo tuseme kwamba hili sio jambo zuri. Tunachoosii viongozi wa Simba Sport Club ni kuhakikisha kwamba wanakaa mezani na kuhakikisha wanaenda kusovu tatizo hili la sintofahamu au kutokuelewana kwa wanachama na viongozi wa juu wa klabu ya Simba Sport Club. Kwa habari mbali mbali za kimichezo na burudani, tafadhali usisite kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii, na niseme asante sana.